Hello traders, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri kabisa. This is Watch and Learn series and this is episode number 2. Hii ni gold 30 minutes time frame. Kama tunavyoona tumefanikiwa kuhit TP. This is our today entry. Tumefanikiwa kuhit TP within the same day. Now let us see tumepata vipi entry. Nina imani utajifunza kitu. Tumezingatia vigezo gani na tumezingatia vigezo gani kuingia na vigezo gani kutoka. Nina imani utajifunza kitu, maana entry and exit strategy ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi kama trader kujifunza na kuwa familiar navyo. Entry strategy na exit strategy ni vitu viwili tofauti ambavyo unatakiwa kuvimaster. So let us go step by step. Okay, this is how we managed to get our entry on gold. And this is 1 hour time frame. This is 1 hour time frame. Kama jinsi mnavyoona market ilikuwa kwenye bearish direction, na hapa tulikuwa na the last higher low and this was the previous lower low. Market ikafanikiwa kusweep hii level, tukapata a new lower low. Manake tume carry forward from this tukapata a new lower low, and then market haikufanikiwa kufanya reversal. Badala yake tukawa na just a previous higher low hapa na tukawa na new lower low at this point. Lakini then the market after liquidity kuwa grabbed kwenye hii level, market ilifanikiwa kufanya structure shift kwenye hii point. Manake hii liquidity sweep hapa ili include kusweep the previous low level, lakini vile ili sweep previous week low hapa, ndipo tukapata hii reversal kwenye 1 hour. Okay, baada ya hii reversal tulitegemea market itafanya a retracement to some key levels then continuation, lakini baada ya retracement to some key levels market haikufanikiwa kuja kuvunja ile previous higher high. Manake baada ya kuwa market imefanya reversal, manake this is a higher high and this is higher low. This is higher high and this is higher low. Manake imesha reverse, hatuko tena kwenye lower low structure. So this is higher high and this is higher low. Market baada ya kufanya retracement hapa, tukitegemea itakuja ku print a new higher high, indication ya continuation, market haikufanikiwa, ikasweep liquidity then kurudi ndani. Based on market psychology huwa ni kwamba baada ya market kusweep liquidity to previous structure, kama imesweep by wick, lazima itarudi ndani kutafuta liquidity to some key levels then continuation. Umeona, ni mara chache sana kusweep liquidity by wick alafu ikaenda mpaka kwenye upande wa pili, ni mara chache sana. So market imesweep liquidity hapa, tulitegemea kwamba inaweza ikaja kuchukua liquidity kwenye previous just like a lower high kwenye hii level, alafu then ita bounce kwa kuna key level somewhere hapa based on time frame ya dakika 15 tulitegemea, lakini sasa momentum ambayo imekuja nayo haikuweza kuhold, kureact au kurespect hii level, na badala yake ilipita moja kwa moja mpaka kwenye previous swing structure kwenye hii level. Lakini pamoja na hayo pia tukiangalia market haikufanikiwa kuvunja, ili sweep liquidity ikarudi ndani. Lakini based on market psychology pia tulitegemea kwamba kutokana na hii momentum hii na kwenye 30 minutes pia momentum ni kubwa zaidi, tulitegemea ni lazima market itakuwa attracted kwenda kusweep tena huku, ndipo tupate mazingira ya kuzingatia either kubuy ama maamuzi mengine based on kitakachotokea. Kama ingevunja, maana yake tungefocus kwenye selling structure, ila imesweep tena kwenye hii level. Ukiangalia hapa number 3 kwamba number 1 hapa imeshindwa kuvunja, tukapata hii wick, lakini kwa sababu ilikuwa iko strong, tulitegemea ni lazima itarudi kuja kusweep tena hapa ndipo itupe maamuzi. Tunaona market imefanya reaction then ikarudi ikaja kusweep. This is 30 times. Umeona?
So baada ya kusweep hapa tunaona market ikatupatia hii structure hapa. Baada ya kusweep imeattempt kulifanya retracement, lakini bado ilikuwa momentum of hii movement of price kuja hapa kwenye hii sweep ilikuwa ni kubwa, imelazimika kuja kusweep tena round nyingine hapa kwenye hii level. Baada ya hii sweep, tukiangalia sasa kitu kilichotufanya tukazingatia hapa kupata entry ya kubuy ni multiple rejection around the same level. Ukiangalia vizuri kuna multiple rejection kwamba hii imekuja imekuwa rejected hapa, lakini vile vile imekuja hii hapa ya pili imekuwa rejected around, imekuwa rejected maeneo hayo haya haya, umeona? Alafu ikaja hii nyingine candle ya tatu ikawa rejected pia around maeneo hayo hayo. Kwa hiyo hii ikawa ni indication ya kwamba ni kama sellers wanaanza kupoteza power. Now hii ndio iliyotupa advantage ya sisi kuchukua maamuzi. Multiple rejection of candles, 1 hour candle around the same price range au the same price levels. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata hii last liquidity sweep kwenye hii 1 hour, tukaenda kwenye time frame ndogo. Binafsi time frame ndogo ambazo wanacheza nazo kwenye upande wa kuconfirm structure huwa wanacheza kuanzia 5 minutes. 5 minutes kidogo noise inakuwaga ni kidogo, sio sawa na 1 minute ama lower time frame. So ukiangalia kwenye 5 minutes, okay, based on 5 minutes time frame, tukiangalia hapa, tukizoom vizuri hapa kwa karibu, tukizoom hapa kwa karibu, tunakuja kuona kwamba ile last liquidity sweep around the rejection area ilikuwa ni hii line hapa. Ukiangalia vizuri ilikuwa ni hii line, ngoja tuiondoe hii, ilikuwa ni hii line ambapo baada ya kuwa imesweep liquidity hapa. Okay, this is the level ambapo market imesweep liquidity to the last time, imesweep kwenye hii level, manake ile last rejection ilikuwa ni hapa, imekuwa rejected kwenye hii level, imesweep then ikarudi ndani, haikufanikiwa kuvunja ile level. Umeona? Now tukiangalia kwenye upande wa time frame, time frame huwa ziko na standard ambazo mimi na operate nazo, zina range from 1 minute mpaka 1 day, lakini 1 minute inakuwaga kidogo ina noise sana, so most of the time huwa na consider from 5 minutes. So tunategemea kwamba baada ya market kusweep a certain liquidity level alafu ika close above the previous 5 minutes high, ina uwezo wa kucontinue mpaka kwenye previous 15 minutes high, na kama itafanikiwa kufunga above previous 15 minutes high, basi ina uwezo wa kucontinue mpaka above previous 30 minutes high. Hizo ndo standard jinsi ilivyo. So ukiangalia the last 5 minutes candle ilikuwa ni hii hapa, high and low. Baada ya market kuwa imesweep liquidity, market ilifanikiwa kuja ku close above. Ukiona hii candle hapa imefanikiwa ku close above this high. Lakini sio hii tu, bado ukiangalia kuna hapa momentum candle pia ilifanikiwa kuja ku close above this level. Hii ni indication ya kwamba tayari tuna primary sign of reversal based on 5 minutes. Okay, kama ni hivyo basi tunategemea kwamba hii market unless kama kuna external factors ina uwezo wa kucontinue straight mpaka kwenye previous 15 minutes high. Hiyo ndio ilikuwa target yetu ya kwanza kama just initial first target, kama ni TP1 basi ilikuwa ni hapo. Umeona? Ambapo tukiangalia kwenye 15 minutes, okay, this is 15 minutes structure. Ukiangalia vizuri ile last liquidity iliyokuwa swept based on 1 hour ilikuwa ni hii line. Umeona? Kama tulivyoona kwamba tayari 5 minutes imesha confirm ile just primary sign of reversal, maana yake imesha engulf ile the first ama the last candle to the bearish direction. So tukiangalia kwenye 15 minutes market ilifanikiwa pia kufunga above the previous candle high, kwamba tulikuwa tuna candle high na low based on 15 minutes, kwamba hii ndio ilikuwa last 15 minutes candle high and low. So market imesha confirm just a primary sign of reversal, maana yake imeshafunga above previous high. So according to market psychology tutegemea kwamba Hii market ni lazima itaenda kutouch the previous 30 minutes high kabla haijaamua kingine chochote, unless kama kutoka kuna external factors. So tulisubiri market ikafanya retracement to some key levels huku ndani, na key level ambayo tuliconsider sisi hapa imetoka kwenye 5 minutes structure. Tukiangalia hapa, this is 5 minutes chart again, kwamba baada ya kuwa market imesha confirm reversal hapa, tulisubiri market irudi within a discount level, ambapo tuliangalia key level ambayo tulizingatia sisi ni hizi twin candle. Kuna twin candle ziko around hapa zikiambatana na fair value gap hapa, lakini kwa sababu ni time frame ndogo, ni lazima kidogo uipe range ya ku breathe, ya unasema just a breathing gap at least. Ndio maana tulitegemea kwamba stop loss yetu itakuwa ni just below previous low, lakini our entry itakuwa ni around hii key level. So hii ndio ilikuwa entry structure yetu. Target yetu ni wapi? Target yetu ilikuwa ni 30 minutes high, kwa sababu tayari market imeshavunja above 15 minutes high. So this is 30 minutes time frame. Ukiangalia vizuri, nadhani kila mmoja ameshakuwa familiar na namna gani ya kuzisoma hizi structure. Okay. Ukiangalia the last 30 minutes candle from this structure kutokea huku juu, manake from kutokea huku juu, manake the last 30 minutes structure ilikuwa ni hii hapa candle, the last candle manake ilikuwa ni hii candle. Ukiangalia ni kwamba candle iliyo attempt kuvunja hapa, hii blue candle ilishindwa, kwa hiyo tuka carry forward, hii ikawa ni low of this structure. Lakini bado pia ukiangalia hii haikufanikiwa kuvunja, kwa hiyo tuka carry forward. Kwa hiyo tutegemea kwamba the previous 30 minutes candle high ilikuwa ni hapa, alafu previous 30 minutes candle low ilikuwa ni hapa. So kama imeshavunja kwenye 5 minutes ikavunja kwenye 15 minutes, ina maana tulitegemea kwamba the next target itakuwa ni 30 minutes high ambayo ilikuwa ni kwenye hii level, na ndio ilikuwa target yetu. Lakini TP yetu tuliweka just below hapa, tuliweka kwenye 4500 kamili. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna just some kind of order block based on 15 minutes. Kwa hiyo tutegemea kwamba kuna high possibility market inaweza ikaja kuwa rejected hapa ikafanya pullback kabla haija catch tena movement kutafuta hii level kwa mara nyingine. So hii level lazima iwe swept kabla market haijaamua direction nyingine yoyote, lakini kabla haijawa swept tuliona kulikuwa kuna order block around maeneo haya, ndio ilikuwa TP yetu kwenye 5000 4500 kamili, lakini this is our final target. So that's how we managed to get our entry, lakini vile vile ndio jinsi tulivyofanikiwa kupata exit. So tulikuwa tuna entry, tumefocus from rejection kwenye hizi levels, nadhani tulikuwa wote from the beginning of the video, alafu then exit tumefocus kwenye ile multi range, wanasema just multiple au multiple dimension kwenye upande wa structure from low time frame to higher time frame, jinsi gani ambavyo zinategemeana. Market close above 5 minutes high na imesweep liquidity, next target inakuwa ni 15 minutes high, and then ikifanikiwa ku close 15 minutes high, next target inakuwa ni 30 minutes, na ikifanikiwa ku close above 30, next inakuwa ni 1 hour, 4 hours, 1 day na kuendelea.